Mambo katika nyakati zingine zijazo. Na hii ndoto hatutaipata mahali kwingine isipokuwa katika kitabu cha Danieli sura ya pili. Nataka tutazame Danieli sura ya pili, na hii ndoto tunaipata ni ndoto ya mtu mmoja anayeitwa Nebukadneza. Huyu ni mfalme Nebukadneza. Nataka tuitazame katika kitabu cha Danieli sura ya pili. Kwa hiyo utafungua hapo, na wakati fulani tunaweza tukaenda kitabu cha Isaya, tukatoka tukarudi kidogo, lakini sehemu kubwa ya kile ambacho tutajifunza siku ya leo kinapatikana katika kitabu cha Danieli sura ya pili. Kwa hiyo kitabu cha Danieli sura ya pili kinatupatia kisa cha ndoto ya mfalme Nebukadneza. Na mtaelewa mfalme Nebukadneza alikuwa ni mfalme aliyetawala katika lile taifa la Babeli. Sasa Biblia inaanza kwa kutuambia mwaka wake wa pili wa kutawala, mida fulani ya usiku akiwa ameingia kitandani akijiandaa kulala, alipata wasaa kidogo wa kutafakari, na mambo aliyokuwa akiyatafakari au mambo aliyokuwa yakipita katika akili zake ni namna gani utawala wake utakuwa wakati ujao. Maana tayari ni kiongozi, tayari ni mtawala katika taifa la Babeli. Sasa akiwa anawaza ni namna gani ufalme wake utakuwa huko mbeleni, na mnajua usingizi huwa haupigi hodi, ghafla akalala. Na alipolala, Biblia inatuambia aliota ndoto, na alipoamka asubuhi alisahau ndoto aliyokuwa ameiota. Nadhani wengi pia ni wahanga. Kuna wengine mmeshaota ndoto usiku, mkiamka asubuhi mkiulizwa uliota nini ukumbuki. Kwa Nebukadneza naye alipoota, kumbuka alikuwa na wasaa kidogo wa kuwaza na kutafakari ni nini kitakachotokea mbeleni katika utawala wake. Pengine anawaza ni namna gani ataboresha utawala wake nyakati zijazo. Sasa alipopitiwa na usingizi akaota ndoto, lakini anapoamka asubuhi hakumbuki alichokiota. Na niwakumbushe, nyakati za zamani ndoto zilikuwa zinahusianishwa zaidi sana na mambo ya kishirikina. Na ndio maana wafalme walikuwa tayari kuleta waganga, washihiri au wote watu wa namna hiyo, ili wakati wowote atakapokuwa na jambo hawa waganga waweze kumtabiria ni nini ambacho kitaenda kutokea. Kwa hiyo ndoto kwa nyakati za zamani zilikuwa zinahusiana sana na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo Nebukadneza anapoamka asubuhi akiwa amekata tamaa kwa sababu hakumbuki alichokiota, lengo lake lilikuwa anawaza namna gani mambo yatatendeka. Na hata hivyo ndoto aliyoiota ilikuwa ikieleza habari za mambo yajayo, ni namna gani utawala wake utakuwa, utakaa kwa muda gani, na baada ya muda huo utawala upi utakuja. Kwa hiyo kwa sababu amekwisha ota na asubuhi kumekucha hakumbuki chochote, ikabidi awaite Wakaldayo, akawaita waganga, akawaita wanajimu wa kila namna, akawaleta pale. Na alipowaleta akawaambia, nimeota ndoto, na hii ndoto nimeiota siikumbuki. Unajua ni kazi ya ziada kumwambia mganga nikumbushe ndoto niliyoiota na hiyo ndoto siikumbuki. Mtagundua waganga wengi huwa ni wasanii, akifika anakuuliza uliota nini, ili wewe umsimulie, alafu apitie kwenye ndoto yako kukupa maana ambayo yeye anaitengeneza katika akili yake. Halo? Lakini ndoto ya Nebukadneza ilikuwa na kusudi la kumdhihirishia Nebukadneza ya kwamba waganga sijui hao Wakaldayo hawataweza kufumbua kitu chochote unachokifahamu isipokuwa Mungu wa mbinguni peke yake. Kwa hiyo alipowaita na akawaambia asipojitokeza yeyote atakaye tafsiri, sheria ni moja tu, wote mtauawa. Sasa wale wanamwambia ni sawa mfalme, tunaelewa na sisi tuko tayari kutafsiri ndoto, ila tuambie uliota nini ili sisi tukwambie ndoto yako ilikuwa na maana gani. Mfalme akasema mimi sikumbuki, nataka ninyi.